Naitwa Abasi Salum Maega, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mbonde, kata ya Nangando, hapa Liwale mjini. Tuko kwenye hatua ya uzalishaji wa mkanda wa gypsum, ambao ili uweze kuzalisha mkanda wa gypsum, kitu cha kwanza uwe na eneo la kufanyia kazi kwa maana ya karakana, ambao ndo hapa tulipo. Lakini kitu cha pili uwe na benchi ambalo utawekea mashine na kujiandaa kuzalisha mkanda. Kitu cha tatu uwe na beseni kwa ajili ya kuwekea kamba, uwe na dishi kwa niaba ya kuchanganyia supasina, lakini uwe na kisado kwa niaba ya kuwekea mafuta. Sambamba na hilo tuwe na dishi tena la kuwekea kamba ambayo tunaita manila kwa niaba ya kuanikia mkanda. Sambamba na hayo, huwezi kuzalisha mkanda kama hujapata jaba. Majaba uwe nayo ya aina nne. Jaba la kuwekea maji kwa niaba ya kuchota, yani maji safi kwa niaba ya kuchota, kuchanganya na supasina. Jaba la pili litakuwa kwa niaba ya kuwekea supasina yenyewe. Jaba la tatu litakuwa kwa niaba ya maji ya kuoshea mikono yako ili utengeneze mkanda ambao utakuwa unakizi vigezo au viwango. Na beseni la jaba la nne kwa niaba ya kuoshea dishi lako. Baada ya kutengeneza mkanda, inabidi uoshe dishi kabla ya kurudi tena kuweka unga au kuchanganya unga mwingine. Nafikiri hivyo ndio vitu muhimu vya kuzalishia mkanda wa gypsum. Kwanza kabisa uwe na maji. Cha pili uwe na supasina. Cha tatu uwe na manila. Cha nne uwe na fiber. Cha tano uwe na dizeli au mafuta ya kula, yanakamilisha kutengeneza mkanda na unakuwa bora kabisa. Dizeli inatumika kusafishia mashine ili irudi tena kutengeneza mkanda mwingine, lakini maji yanatumika kuchanganya maji na supasina na fiber na manila, inatumika kuchanganya ili kupata mkanda. Ya aina tofauti kama vile tunavyotengeneza chaki, kwamba huwezi kutengeneza chaki, lazima mashine uisafishe na diesel ndipo uirudishe tena kazini, kwa maana ya kutengeneza tena chaki nyingine. Yaani mfumo ni ule ule. Kinachofuata ni kuweka mashine hapa. Mashine ni kwa sababu kitu kinachorahisisha kazi tunaita mashine, lakini yenyewe iko kwenye mfumo wa kombola. Kwa tunalaza hapa juu, tunatengeneza ile kitu kwa mikono, tukishamaliza tunafyatua. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya utengenezaji wa mkanda. Hatua inayofuata baada ya kufyatua mkanda wako ni kuanika kama hivi ambavyo mnaona hapo. Ndani ya masaa 24 utautoa, utakwenda kupeki kama ambavyo mliona kule nje, na ukimaliza kupeki tunapeleka sokoni kwa niaba ya mauzo.
Na tunaona kwenye baadhi ya mikanda kunakuwa na maua tofauti tofauti, labda tuambie kwamba haya maua yanakuwa kwaje au unayawekaje?
Kwenye hii mikanda maua huwa yanakuwepo kwenye zile mashine tunavyozinunua kwa Wachina, kwa sababu hizi hatuzikuti kwenye maduka ya kawaida. Oda yako inapokwenda unataka ua la namna gani, ndivyo ambavyo watakutengenezea ile mashine yako au uhitaji wa wateja wako. Mteja akija anataka mashine ya namna gani? Anataka ua, labda tunasema kuna ua la cabbage, kuna ua la msikiti, kuna ua la nyoka nyoka, kwa vitu vya namna hiyo. Kwa atakapokuja mteja wako atakwambia bwana, mimi nahitaji kwa mfano ua la cabbage. Wewe cabbage hauna, basi utapiga simu kwa Mchina, bwana nahitaji, utaletewa, hatimaye utamzalishia mteja wako na atapata huduma ambayo anaihitaji.
Sawa. Na kwenye uzalishaji, labda mfuko mmoja wa unga wa kuzalishia nini gypsum unatoa labda pisi ngapi katika ubora gani,
Kiroba kimoja cha mfuko wa supasina cha kilo 25 tunatoa mikanda 20 mpaka 22, cha kilo 40 tunatoa mikanda 40 mpaka 35.
na ubora wake unakuwa?
Ubora wake kama ambavyo tulitangulia kusema mwanzo, ubora wa mkanda utoe mikanda 25 mpaka 30, utapata mkanda bora kabisa. Hii 35 tulisema kulingana na oda ya mtu. Kwa hiyo unatengeneza mkanda wa kawaida. Wenyewe wanaamini kwamba unajua mafundi ndio wanatoa ushauri. Kwa mwingine anaamini mkanda ukiwa mwepesi unakaa sana juu muda mrefu kuliko ukiwa mkanda mzito, na kwa sababu mkanda unagandikwa tu haufungwi pale juu. Kwa hiyo wanaamini ukiwa mwepesi utakaa zaidi muda mrefu juu kuliko mkanda mzito. Kwa hiyo mteja anapokuja akitoa oda ya mikanda miepesi, kwa hiyo tunatoa mpaka pisi 40.
Sasa ili kuweza kuweka ukweli kwa swala hili, Upoje kati ya mkanda mwepesi na mkanda mzito, ukiwa kama wewe fundi na mtaalamu?
Mimi kama mtaalamu, mimi nashauri zaidi tutoe pisi 25, zinakuwa bora zaidi. 25 mkanda unashiba na unaweza kumuuzia yoyote na ukaenda nao popote, kwa sababu unapotengeneza mkanda bora inakuwa vizuri hata kwa usafirishaji. Wakati anasafirisha na gari, kama mkanda utakuwa mwepesi, maana yake kwenye mikanda 100 kule atafika nayo salama kabisa pisi 70. Lakini ukitengeneza mikanda kwenye kiroba ukatoa pisi 25, maana yake zile pisi 25 zitafika zote salama. Kwa hiyo ubora wake utoe pisi 25, zinakuwa bora kabisa.